Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Anko Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi makala yanayohusu sababu zinazopelekea kuharibika kwa raba kwenye master cylinder na kwenye slave cylinder kwenye mfumo wa breki wa gari yako. Kama umehudhuria kwa mara ya kwanza, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya wamiliki kutokujua sababu zinazopelekea raba hizi kuharibika kwenye mfumo wa breki wa magari yao. Leo napenda kushare nanyi sababu kuu mbili zinazopelekea raba hizi kuwahi kuharibika kwenye mfumo wa breki. Sababu ya kwanza ni kuchanganya matoleo ya mafuta ya breki kwenye mfumo wa breki wa gari yako. Wakati mmoja alivyokuwa anaunda, aliunda au alipanga mafuta mahususi kwa ajili ya mfumo wa breki wa gari yako. Juu ya mfuniko wa master cylinder kuna mafuta ambayo muundaji wa gari alipanga, hivyo endapo wewe ukitumia mafuta mengine, raba hizi zitakuwa na sifa ya kuwahi kuharibika mara kwa mara. Haijalishi raba ziwe original au ziwe feki, zitakuwa na sifa ya kuwahi kuharibika. Kama unavyoona juu ya mfuniko kwenye video yako hapo imeandikwa .4, hivyo wewe endapo ukitumia .3 raba kwenye mfumo wa breki zitakuwa hazidumu kwa muda mrefu, au ukiwa na sifa ya kuchanganya matoleo ya mafuta ya breki kwenye mfumo. Kwa mfano leo umetumia .3, kesho ukatumia .4, raba hizi zitawahi kuharibika kwenye mfumo wa breki wa gari lako. Na sababu ya pili ni kutokufanya sevisi ya mfumo wa breki, yaani kutokumwaga mafuta ya breki kwenye gari lako. Wakati mmoja alivyokuwa anaunda, alipanga muda mahususi wa kufanya sevisi ya breki kwenye gari lako, hivyo unashauriwa uwe na sifa ya kufanya sevisi ya breki. Ndio maana ukiangalia magari mengi kwenye master cylinder utaona kama master cylinder ni chafu au mafuta ya master cylinder kama yanakuwa na rangi ya weusi, inaashiria kwamba raba za kwenye master cylinder na raba za kwenye slave cylinder zina msuguano, hivyo ule msuguano mafuta yanakuwa na sifa ya kuwa na uchafu, hivyo haushauriwi. Unashauriwa kwamba mafuta yako yawe na sifa ya kuwa na usafi. Unashauriwa mara kwa mara kila baada ya kilomita 90,000 au kwa mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja uweze kufanya sevisi ya gari yako. Tumefikia.